Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, bado tunaendelea kuzungumza, bado tunaendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanajiri hapa Mkwakwani Stadium huku Tanga, na yale ambayo yanajiri ni Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Nipo na Mgalilaya, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, ataenda kunieleza yapi ambayo amejiandaa nayo, matumaini gani leo hanayo, achana na matokeo ya jana ambayo mtani ameyavuna dhidi ya Azam FC. Ni furaha tu, sio leo, toka zamani mnyama hana mpinzani. Mgalilaya, hayo maneno unayasikia bwana?
Unyama mwingi sana.
Unyama ni mwingi sana.
Sasa kwanza nataka nikwambie, unaongea na makamu mwenyekiti wa tawi la Homeboys, tawi kubwa sana jijini Dar es Salaam. Hapa jana tumeingia na Costa, tupo 30, tupo hapa. Hii inatokana na nini? Inatokana na matumaini, matarajio makubwa kwa hii Simba ya sasa hivi. Sasa leo tunakwenda kukutana na Singida wanaita Fountain nini, yani ina jina gumu hili.
Fountain Gate.
Singida Fountain Gate.
Basi waite Big Stars ile la zamani.
Big Stars walishafuta, sasa watakuwa watendei haki. Wanajua watu wakifuta jina usiliendeleze.
Usirudie.
Sasa tunakwenda kukutana nao pale. Ni timu nzuri, wamesajili vizuri na wana uongozi mzuri, wana benchi la ufundi zuri, na wako wanaume 11 na upande wa Simba wako wanaume 11. Mchezo wa mpira wa miguu mara nyingi huamuliwa kwa quality ya kikosi chako, hakuna ubishi. Hata wao hata Yanga yote atakwambia quality ya kikosi cha Simba ni bora zaidi, na matarajio ni kwamba hiki kikosi cha quality bora kitashinda. Lakini inawezekana mpira wa miguu katoka na matokeo ya ajabu mengine. Wakati mwingine mpira wa miguu unatoa matokeo ambayo hakuna mtu alitarajia kabisa. Unatokea, inatokea. Lakini hii ni mechi moja kati ya mechi nyingi ambazo Simba tunakwenda kuanza msimu huu. Msimu ambao tunaamini klabu ya Simba imebeba matumaini yetu. Klabu ya Simba ina wachezaji waliosajiliwa ambao hata mtu yeyote ambaye anajua tu mpira akiwaona anasema yes, kuna kitu amedhamiria. Yes, this is Simba. Sasa tunakwenda pale leo kuanza kumfunga. Kwa quality yetu.
Mnaenda kuanza kumfunga.
Kumfunga huyu kwa quality yetu.
Yaani tayari ishanyoshewa.
Sasa ukiweka kwenye mzani utaona utaona kabisa mzani unaelemea wapi.
Singida huku Simba huku.
Kwa hiyo hawa ni wadogo tu. Ni timu ndogo ndogo za Tanzania ambazo zinapambana kutoka ziliko. Na mimi nafurahi nikiona kuna timu kama Singida ambao nayo inajitutumua inataka kuja juu. Nasema yes, njooni juu mwe wengi tupate ushindani wa kutosha. Sababu tunataka Simba ikienda huko Champions League hiyo imepita kwenye tanuru la moto kwenye ligi, kuwe na timu bora. Sasa naiona Simba yenyewe ndio bora. Kila nikiangalia zingine zote sioni inayokaribia hata ubora wake.
Ukiangalia Simba yenyewe ndo bora.
Ndio bora.
Ina maana ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga,
Nimewaangalia jana hapa pipa na mfuniko.
Mgalilaya, lakini si uliwaona?
Jana nimewaona hapo ndani pipa na mfuniko. Yaani wale sioni mfumo unatoka wapi na malizi. Nimeona mirafurafu, watu wanakanyagana, mpira wenye pressure, timu hazitulii.
Wanasema wao ndio walikuwa wanachezewa rafu, lakini wao walikuwa wanacheza mpira wa hisabati.
We, ingelikuwa mtu anajua kutathmini mpira bila mahaba na akazungumza mpira ukweli, wale Yanga ndio waliwatoa Azam mchezoni. Kwa sababu gani? Kila Feitoto alipogusa mpira toka dakika ya kwanza walimchezea rafu mbaya, hawakumruhusu kucheza kabisa, na hiyo kazi alipewa Mudathiri. Na kwangu jana mimi Mudathiri hakupaswa kumaliza ile mechi.
Angetoka.
Ilikuwa lazima apate red card kwa sababu amecheza rafu kama sita, lakini akaja akaanza kupewa kadi Feitoto. Sasa ile wachezaji wa mpira wa miguu mnahama, mkiona zile rafu mwenyewe anachezewa mnataka kulipiza. Sasa mkitaka matokeo yake mnahama kwenye mchezo, ukawa mchezo wa ajabu sana. Nilikuwa natazama jana Yanga wanaanzia wapi wanamalizia wapi sioni. Azam wanatoka wapi sababu Azam ilifika mahali wakapoteana kabisa. Mabeki wao yule Manyama akawa kila akitaka kuokoa na wapa. Sasa hawafungi. Nzengeli yule sijui mara 8. Kasema
Unamzungumzia Max Nzengeli kama
mara 8 nimeona mimi anapata nafasi clear chance yake kwenye wavu. Woo! Wakaleta mmoja wakatuambiaga oh, amesuka rasta kama Mayele, tumepata Mayele mpya.
ana urithi yule aliachiwa urithi.
Wakamuingiza bwana. Kaanza kuanguka anguka, anakimbia kimbia, elio anakimbilia wapi? Matokeo yake wakamtoa. Hata yaani unajua mara chache ya mambo kwenye mpira Unamuingiza mchezaji alafu unamtoa mchezaji huyo huyo anaingia mwingine. Maana yake ni kwamba huyu amefeli kabisa.
Sababu unapoingia maana yake utakwenda kukava nafasi ya mtu ambaye aidha kuna sababu kwa nini uje wewe. Alafu unapokuja wewe ukaharibu, maana yake wewe ndio mbovu kabisa. Sasa nikawauliza, huyu ndio mlituambia mrithi wa Mayele amefuga rasta, ameachwa rasta na Mayele. Anyway, ndio mpira, lakini nataka kusema ni nini? Ndio, yani maana yangu ni kwamba sioni Tanzania hii timu yenye quality kama ya Simba. Na nawataka hizi timu nyingine zije zipambane, kwa sababu sifurahii hilo jambo la kuona kwamba Simba ndio inakuwa iko quality ya juu kuliko timu zote. Hao wengine mtabaki na figisu, mtabaki na kuchinja paka uwanjani, mtabaki sijui na kukesha kwenye maviwanja huko usiku, mtabaki na matatizo mengi sana. Sasa nataka tuhame huko timu zote ili Simba ikienda huko Champions League iwe imepita kwenye tanuru la moto, iwe yani kabisa imeenda huko imeshapata competition ya kutosha kabisa, yani imesuguana huku. Sasa una Simba hii sio timu ya kuzuia sasa hii. Ndio shida hiyo.
Kumekuwa na matarajio pengine labda dabi ikaanza mapema zaidi tofauti na vile ambavyo imepangwa. Leo Simba akifanikiwa kupita dhidi ya Singida Fountain Gate, mnaenda kukutana na mtani wenu Young Africa. Mchezo huu unahisi ngao hii msimu huu utakuwa ni aina ya michuano gani kwa upande wenu?
Yaani sioni kwa nini tusirudi na ngao Dar es Salaam.
Yaani hauna sababu ya kukosa.
Sioni, yani sioni, yani najiuliza kama tutashindwa kuchukua ingao hapa, nikitoka huko nje nikikutana nyewe waandishi nitajibu nini? Kwa sababu hawa Yanga wameondokewa na kocha, benchi la ufundi lote limeondoka. Nisikilize. Forward wao huyu tegemezi ameondoka. Kiungo punda wao walikuwa wanafanya kazi ya kutisha pale katikati, Bangala ameondoka. Kule kulia kulikuwa na mtu anamtegemea ameondoka. Maana yake ni kwamba hawa wanajenga timu, wanaanza upya. Na bahati mbaya sana wakasajili chekechea. Na mchezaji mmoja anaitwa Gift ametoka Sport Club Villa. Ametoka Sport Club Villa. Huyu mchezaji hajawahi kucheza mechi yote ya kimashindano ya kimataifa ya vilabu.
Ila ana kiwango ambacho kinatosha kuchezea
Sasa kuna kitu kinaitwa uzoefu. Yaani unaweza kuwa na kiwango mzuri. Simuona kipa wa Azam alikuwa anatetemeka jana. Unavisha kipa mzuri? Alikuwa anatetemeka hivi, mpira anatetemeka hivi, anatetemeka hivi. Sasa unavyo anatetemeka nini? Ukubwa wa mechi, uzoefu. Sasa yule Gift anakuja kupata uzoefu. Yaani atakuja hapa atakaa miaka atapata uzoefu ataondoka. Itakuwa ni klabu ya kutengeneza uzoefu. Sasa itakuwa Simba, mpaka leo niwaibie siri. Toka Robertinho amekabidhiwa timu ya Simba, amecheza mechi 22 za ligi. Hajapoteza
E bwana, njoo kwenye gari yetu matangazo ili uweze kujisajili na wanachama kupitia benki safi ya CRDB Bank.
hata moja. Amekuwa ndio kocha aliyekusanya pointi nyingi kuliko kocha yoyote kwenye hii nchi.
E bwana, kama wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki, unaipenda Yanga damdam, njoo kwenye gari yetu matangazo ili uweze kujisajili na wanachama kupitia benki safi, benki ambayo karibu yako, benki ya CRDB Bank.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu anao mtaji, anakwenda kuanzia pale alikoishia.
Twende!
Na maana yake ni nini? Wale wachezaji wote waliofanikisha hilo toka Robertinho amechukua wapo. Mmoja tu ameondoka, aliyekuwa anaanza kikosi cha kwanza, Joash Onyango. Wengine wote first 11 wapo. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo tayari na mtaji wake, tayari na formation yake ambayo wameizoea. Hawa wachezaji wengine wanaokuja unawachomeka tu kwenye ni mashine ambayo unaweka vipuri tu. Sasa mtawashangaa, yani na mimi nitajishangaa kama tutashindwa kuondoka na hii ngao. Hakuna sababu, haipo.
Haya bwana, tutakutana baadaye.
Haipo sababu inshallah.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.